Bana, kutokea hapa Element kwenye uzinduzi wa album ya Mbuzi ya Lunya, tuko na Dulla Makabila. Blaza, inakuaje?
Kama kawa.
Tuko vizuri?
Mungu anasaidia.
Dulla bana, siku hizi unajitupia sana bana.
Huu ni utaratibu wangu.
Eh.
Yeah.
Wasanii wa Singeli inabidi wajifunze mengi.
Sana sana. Ila sasa ni wabishi, kwa hiyo tunaenda nao hivyo hivyo wanavyotaka wao.
Eh. Eh. Lunya na maana gani kwako hasa anazindua album leo na umehudhuria hapa leo?
Lunya ndo msanii wangu, msanii nayemkubali kuliko wasanii wote duniani, sio Tanzania.
Eh?
Duniani, yani kuanzia Michael Jackson, R. Kelly, changanya wasanii wote niliwahi kuwasikia.
Eh.
Lunya ndo msanii ambaye nampenda kuliko wote.
Lunya imfikie kabisa hii.
Anajua, Lunya anajua.
Eh.
Na hata hapa ngaambia hapa nakuja bila kadi.
Eh.
Oh, kuna kadi yangu, ngambia kadi wewe baki nayo. Kaoje kuona mimi napigana na walinzi ndo leo.
Leo.
Nakuja na naingia, hawaniambii lolote.
Ah. Lunya ana kitu gani special hasa ambacho ndo maana unamuona kama msanii namba moja duniani kwa kweli?
Ana unyamwezi mwingi. Ana punchline, yani mwanzo kati na mwisho. Mwana anaimba kwa punchline. Mimi napenda sana punchline. Hata mimi kwenye uimbaji wangu naonaga. Nitaimba nitakuchapa neno kali unaona, oh, unaweza kustopisha kwanza ucheke kidogo. Kwa Lunya ana punchline. Mimi napenda uimbaji wake.
Umepokea vipi albamu yake? Pia nimeona juzi wasanii wa hip hop wenzake kwa wanajaribu kumsema maneno maneno, unajua kwenye muziki pia inakuwepo, lakini wasanii wenzake ni kama alimvaa sana hivi na nini. Leo anazindua album. Kwako unamwambia nini hasa?
Ni kawaida, yani kawaida. Nimeona watu wengi wamemwataki, yani ni kawaida. Kwenye muziki lazima ukutane nazo hizo, huwezi kuzipinga. Umeona bwana, nimeshuhudia diss track mbalimbali. Umeona bwana, kwa hiyo ni kawaida, yani hiyo haiwezi kuikataa.
Ni kama upande wako fulani hivi.
Hata mimi mwenyewe pia nakutana nayo.
Unazichapaga sana zile.
Kwa ni kawaida mzee wangu.
Jana bana nimeona umerudisha majeshi bana, nikasema mama bwana, hebu Dulla amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye wakati mwingine pia ni mtu fulani ukimuuza anazungumza, lakini pale ni mtu fulani hivi ambaye ukitulia wago una cool na unayashusha majeshi. Yaani nimeona umemwomba msamaha EFM, Majizzo pia kwa ujumla familia ya EFM pia na nini. Umsukumo ulianzia wapi hasa mpaka ukaamua kwamba hebu ngoja niombe familia hii mambo yaishe?
Kwa sababu najua mimi leo nimekuwa Dulla Makabila. Tanzania nzima nanijua na watu wengi wana appreciate hii nafasi niliokuwa nayo, lakini wapo watu ambao ndo walinifanya mimi niwe hapa. Sawa eh? Miongoni mwa watu sawa, Majizzo amehusika kwa kiasi kikubwa sana. Mimi Majizzo alinitoa nyumbani kwetu kabisa, ile bismillah kabisa yani. Kawasiliana na mamangu, akamwambia mtoto wako nataka nimsaidie. Mimi nikachukuliwa nikapangiwa nyumba, nikaanza kuishi. Sawa, nikawa nalipiwa kodi, napewa hela za kula, nanunuliwa vitu nawekewa ndani, nanunuliwa nguo na kila kitu. Kwa hiyo alikuwa aliishi na mimi kama mtoto wake. Hajui kama nitakuja kutoka au sitakuja kutoka. Yaani sio kama nimehit afu akanichukua, hapana. Alinichukua nikiwa sina yoyote anayenijua. Kwa hiyo ile imani yake kwangu ndio ambayo mimi ilikuwa inanitafuna kipindi ambacho siponee sawa. Yule mimi ni mzee wangu, yaani lazima yule niwe naye sawa, lazima ni bless kwenye chochote anachofanya. Haijalishi hata akiamua, hata akisema Dulla na kutoka kwenye system yangu, lakini niwe mimi na yeye hatuna tatizo. Kwa sababu mimi naamini kabisa, sawa, yule mzee akinungunika kuna vitu vitakuwa vinayumba tu. So naelewa kweli kuna vitu vilitokea, nilikosewa, lakini namna nilitumia kufikisha ujumbe ilitafsiriwa kama utovu wa nidhamu, na ndio maana nilivyokaa nikafikiria nikaona, Majei mimi ni mzee wangu. Nikamcheki na nikamwomba radhi mbele ya watu kama nilivyomvunjia heshima, na nikamwomba radhi pia. Sijapungukiwa chochote, yani mimi toka nimwombe Majizzo nisamee, sawa. Hamna hata shilingi 10 iliyopungua kwenye benki yangu. Si unanielewa? Hakuna, yani hakuna hata kiasi cha damu kilichopungua. Si unanielewa vizuri? Yani sijapunguza chochote. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu hizo ni busara tu ambazo sometimes inabidi tuwe nazo. Tunakuwa, akili zinabadilika hivyo.
Sema umepokelewa?
Eh?
Sema umepokelewa kwa maana EFM na Majizzo kwa ujumla?
Mimi nachojua yule ni mzee wangu. Hiyo haipingiki. Nimeshamwomba msamaha. Ametaka hajataka atanisamehe tu.
Lakini Dulla anasema kama imekuwa ni mchezo hivi, Wasafi ilikuwa ni hivyo kwa Diamond, bado kamwandikia ujumbe EFM pia, sio mara ya kwanza hii. Unaona kama imekuwa kama mchezo wa Dulla hivi kuwafanyia mabosi ama wamiliki wa vyombo vya habari.
Hamna, no. Mimi ni mtu wa kukechi. Mimi nikimind kitu waga nao naweza kufanya kitu kwa kukurupuka. Sio, unanielewa vizuri eh? Ni mimi ndo nipo hivyo. Yaani naweza nikafanya kitu kwa kukurupuka, lakini baadaye naona da nilizingua.
Hata Shibu nilimkosea nikamwomba radhi, bana Big A, nisamehe, kuna moja mbili tatu. Sawa. Mimi nina kawaida na kuomba msamaha hata kama hujanisamehe, lakini ujue kabisa kwamba mtu afanya nini? Amekosea na amejua kosa lake. Yeah.
Dulla, wewe ni mfanyabiashara na hao unaowazungumzia wote ni wafanyabiashara. Unaweza wakakusamehe wao, lakini kampuni yao ikabaki kwenye matatizo fulani ambayo pengine maneno yako ndo yalisababisha. Hauna watu maalum ambao wanakushauri kwa upande wa biashara? Pengine wewe unakiri wazi kwamba hauko sawa kwenye kufanya maamuzi ukiwa na hasira. Haujaona kuna umuhimu wa kutafuta watu wa kukushauri kwa upande wa biashara?
Yani nikwambie tu kitu. Kuna mambo yale binafsi kabisa sidhani kama mtu anaweza kukushauri. Kwa mfano mimi kuna vitu kinifanyia, ingawa umenifanyia kwenye tukio labda la kimuziki, lakini mimi nikivuta kumbukumbu zangu nyuma naona kabisa da, hizi mbona kama hivi vitu ni binafsi. Umeelewa? Kwa mimi hapa nitahukumu kutokana na muda ule ambao hali niko nayo. Si umeelewa? Kwa huyu mtu ambaye unamsema mpaka yeye akija kunicheki mimi tayari nimeshafanya cha kufanya.
Okay.
Kwa ni mimi tu mwenyewe kujifanyia counseling pia ili niweze kubadilika katika hilo.
Pengine labda kuna umuhimu wa wewe kutafuta therapist, mwanasaikolojia.
Unahisi labda
Hicho kitu nilishauriwa na Raima.
unahisi labda
Kuna umuhimu kweli.
Na nani?
Nilishauriwa na Raima.
Yule mke wako wa mwanzo.
Ya, alinishauri. Tena nakumbuka ilikuwa jana sijui. Jana au leo. Alinishauri nikamwambia sawa, kwa sababu hata mimi mwenyewe tulitibuana. Nilimtolea maneno machafu nikamtumia message ndefu hiyo. Anamwambia leo sijamaliza kuisoma Dulla ile message yako. Kwa hiyo mwenyewe ananiambia Dulla, unahitaji msaada kiukweli. Ya.
Na mko wote sasa hivi kwa maana ya amerudi nyumbani?
Ya, tupo wote. Bado yuko Marekani lakini bado tupo kwenye ndoa.
Ni mwanamke wako ya?
Bado ni mke wangu.
Mke wako kabisa.
Ya.
Okay. Dulla, pengine hapo hapo kwenye kuomba msamaha watu. Mara ya kwanza ulikuwa umemwaccuse Billnass kwa kuchukua wimbo wako na nini, na wewe ukaongea maneno yako kwamba mkikutana, na yeye akasema mkikutana pia wewe idea yako ni ndogo sana kwa ule wimbo, producer wako pia alisema ule wimbo ni wa kwako. Pengine kwenye kuomba msamaha na nini, kuweka mambo sawa baada ya kugundua ulifanya labda kitu ambacho hakikupaswa kufanya vile, kuna hatua zozote ambazo zimeendelea kwamba mmeongea na Billnass?
Billnass mimi kwanza ni mtu ambaye kwanza hanisaidii lolote. Picha linaanza. Na Billnass sijamkosea. Yeye ndo kanikosea mimi. Na mimi Billnass nilichokiongea ni cha ukweli. Sio, naelewa vizuri. Kwa hiyo siwezi eti mimi tena nikaja nikasema oh Billnass niliongea moja ni ukweli, kaiba kweli wimbo. Sawa, wimbo ni wa kwangu na tumepanga wote tutoe, mwisho wa siku anizunguka akafanya na Jux. Sasa kwa nini mimi tena nishuke chini? Mkiona nimekubali kushuka maana yake kweli nilikosea. Kwa Billnass sijakosea, ni kweli kaiba wimbo wangu.
Okay.
Ya.
Na hajakutafuta yeye pengine kurekebisha?
Mimi sitaki hata nitafute, tutakutana. Kwa nini nitafute? Yaani mimi na yule tutafutane? Haina haja ya kutafutana. Tutakutana kamera nyingi kama hivi ndo tutakapozalishana. Mimi sitaki mambo ya kutafutana na Billnass.
Ulijaribu kuongea na mke wake maana una ushikaji nao ile familia?
Mke wake nani pokelee simu?
Okay.
Nandi
Ya, nahisi na yeye pia ile swala kama amelivaa.
analiunga. Umesema kwamba ngoma hiyo, ngoma yako na Billnass ambayo mlitaka kutoa, kuna ile baraza la sanaa ambao wanahifadhi kazi za wasanii.
Yeah.
Unahisi kwamba hamkupeleka kwenye baraza la sanaa kuhifadhi ile kazi mpaka mmekuja na hii conflict wewe na Billnass?
Mimi nikishafanya action yangu ndio baraza la sanaa sasa litaingilia kati. Sio wanajifanya waone. Kwa subiri uone mambo yanavyokendaga. Sawa.
Ushawahi kulazimisha yeye kazi yako hiyo na Billnass baadaye akachukua?
Nasemaje? Anasema watu wanaibiwa nyimbo, alafu hawafanyi chochote, wanasha kulalamika tu. Mimi nachoongea ndo natenda. Kwa hiyo tutaonana, tutakutana tu.
Dulla, ukiangalia post yako ya wewe na Billnass kukutana ni kama imekaa nje ya sheria, yani kwamba chochote naweza nikakufanya. Unapotuambia tutaonana, tayari una arabi yake au pengine hii kesi iko sehemu fulani ambayo inafuata sheria?
Billnass mtoto wa Kinondoni, mimi mtoto wa Magomeni Kagera wakali wa Danta. Kwa hiyo tunapokutana pale, Billnass ataachwa kule, Dulla Makabila ataachwa kule, sawa. Yeye atadili na Abdalla na mimi sijajua nitadili na nani kwa upande wake. Lakini tutaachana na brand. Yaani hilo ieleweke kabisa. Brand hapo haitumiki muda huo.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu nataka beef na Billnass.
Nimekuwa nikiona wasanii wengi wa nje, ilitokea beef kama hizi, wanaandaa labda pambano na nini ulingoni, watu wanaingia wanatongana na nini, watu mnaingiza mtonyo pia. Pengine kuna haja ya nyinyi wawili labda kutafutia pambano, watafute masponsa na nini, zipigwe tu.
Yaani nipigana na Billnass? Mimi ningepigana naye tatizo ana bima. Unapigana naye vipi sasa mtu ana bima?
Kwa nini?
Kwa sababu utamuumiza.
Akipata bima tutapigana.
Uko tayari kwa pambano?
Yaani mimi binafsi naweza kupigana naye. Akipata bima, akiwa na bima tunapigana.
Unampa raundi ngapi hivi?
Yaani awe na uhakika tu wa kutibiwa. Basi.
Wanajua kile kinachofuata wakileta utata. Dada zao wanajua wakila vya kwetu kinachowapata, na wenyewe wanajua kile kinachofuata. Ndugu zao washajua kwamba haya ni matanga matanga matanga.